Tunafahamu kuna mianya mingi sana ya upotevu wa mapato. Niseme wazi kabisa leo hii kwenye kikao hiki kwamba tutatumia njia zozote za ndani, za nje kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo. Hakuna atakayepona endapo atajihusisha na utoroshaji wa rasilimali madini kutoka katika wilaya hii ya Kahama, kwa sababu huo utakuwa ni uhujumu mkubwa sana wa rasilimali za Wanakahama. Kwenye eneo hilo itakuwa mkali, na najua hata kamati yangu ya ulinzi na usalama nao watakuwa wakali tena, wataongeza ukali mara mbili, kwa sababu jicho letu kama serikali ya wilaya ni kwenye mapato, na kwa sababu sehemu kubwa ni madini, ni huko huko. Wako wachimbaji wadogo walindwe. Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Mwenyeviti wa halmashauri, kote ambako kuna madini, naomba niwaambie tu kwamba wachimbaji wadogo wa madini walindwe. Na mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tutatumia kila aina ya uzoefu kuhakikisha kwamba tunawalinda watu hao, kusudi hiyo ndio iwe njia au gari la kuwaondoa kwenye umaskini. Wakifanikiwa hao, maana yake ni kwamba tunaanza kupunguza pengo kati ya watu wenye kipato cha kati na maskini sana kule chini. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliwapongeza sana wachimbaji wadogo kwa kazi nzuri wanayoifanya. Sisi ni nani tuache kuwapongeza? Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatafuta mbinu za kuongeza tija kwenye shughuli zao zote, pamoja kwenye uchimbaji wao tuongeze tija. Na hili niseme kabisa, afisa madini, ni kazi yako kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wale wanapata vifaa vya kurahisisha kazi zao, vifaa vya kisasa. Na mimi ninapenda niione Kahama inayoweza kushindana na miji mingine mikubwa ya nchi hii. Na kwa sababu vitu ambavyo vinatakiwa kwenye uongozi wowote ni watu, ardhi na uongozi bora. Vyote hivi tunavyo.